Naitwa Nabii namba 7, napatikana Arusha. Naongea kwa habari ya corona virus inayowaua Wachina na mataifa mengine. Nimepata dawa ya ugonjwa huo ambayo dunia inayumba na inafanya watafiti mbalimbali wanatafuta uponyaji wa virus hao. Mimi nimepata dawa hapa Arusha. Namba zangu za simu ni 0743083769. Ukipata ujumbe huu, share na watu mbalimbali duniani. Dawa ipo tayari mikononi. Asante.
Uzushi uliotokea kuhusu dawa ya kutibu ugonjwa wa virusi vya corona kama ilivyotangazwa na Nabii namba 7 ambaye akajinasibu anatoka mkoa wetu wa Arusha. Mnamo tarehe 13 mwezi Februari 2020 kulikuwepo na taarifa ya mtu aliyejiita Nabii namba 7 kupitia mitandao ya kijamii ya WhatsApp alieleza umma kwamba dawa ya ugonjwa wa virusi vya corona iliyowaathiri wananchi wengi huko China imepatikana hapa Arusha kwa mwenye simu namba 0743 083 769, na akajinasibu kwamba yeye anaweza kutoa matibabu na dawa anayo. Naomba kuutaarifu umma na vyombo vya habari kwamba timu ya wataalamu imefuatilia ukweli na wa taarifa hizo na kubaini kwamba mtu huyo sio mtaalamu wa tiba yoyote, kwa sababu hana uthibitisho wote wa usajili wala hakuna uthibitisho wa dawa anazozitumia kutoka kwa tiba. Ndani ya nchi yetu na ndani ya hata hapa Arusha zipo taratibu kwa mujibu wa sheria na taratibu namna ya kutoa taarifa kuhusu tiba, iwe tiba za asili au tiba mbadala. Na kwa maana kwamba sharti la kwanza kwa mtu yote anaweza kutoa taarifa kuhusu huduma za tiba na tiba mbadala, kwanza ni lazima awe amesajiliwa kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 2002 inayosimamia utoaji wa huduma hizo, kwa huduma za tiba mbadala. Lakini pili, dawa anazozitumia ni ziwe zimefanyiwa utafiti na mamlaka inayosimamia utafiti wa dawa hapa nchini, kwa maana kwamba NIMR ndo wanasimamia dawa, maana utafiti wa dawa. Lakini tatu, ni lazima awe amepata kibali kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali kwamba dawa hizo hazina madhara kwa afya ya binadamu. Na tano, awe amepata usajili wa dawa anazotoa kwa huduma za tiba. Tano, mwisho amepata kibali cha kufanya matangazo ya dawa za tiba kutoka kwa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Sasa wataalamu wetu wamefuatilia na kuonekana kwamba vyote hivi vilivyoorodheshwa hapo juu, mtaalamu wetu ambaye alijitangaza kwa jina la Moses Ibrahim Molel almaarufu Nabii namba 7 hana sifa yoyote kati ya hizo moja zilizotajwa hapo juu. Hivyo taarifa alizozirusha kwenye mitandao ya kijamii wa WhatsApp hazina ukweli wowote na jamii inatakiwa kuipuuza. Hadi sasa mkoa wetu wa Arusha hauna mgonjwa aliyehisiwa wala kuthibitishwa kuwa na dalili za ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona. Hivyo basi, naomba kutoa rai kwa wananchi kusikiliza na kuzingatia maelekezo ya serikali na sio taarifa zisizo na uthibitisho kupitia mitandao ya kijamii. Na wahisi wananchi na kuwataka tuendelee na shughuli zetu za kawaida za maendeleo. Na nitoe taarifa kwamba wataalamu wanaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu kwenye maeneo yote yanayoingiza wageni hapa nchini, hasa maeneo ya mipakani, mipaka yetu na viwanja vya ndege.
Kilichofanyika sio haiko mbali na maelezo aliyotoa katibu tawala mkoa. Timu imefika, tulikuwa tulimtafuta kwa simu, lakini tukaona kwamba tukienda peke yetu kama wataalamu anaweza asipatikane. Kwa hiyo tukaungana na vyombo vya dola tukafanikiwa kumpata eneo la Ngaramtoni, pana kanisa pale, tukamhoji na yaliyobainika ni hayo kwamba yeye ameoteshwa Ameoteshwa hiyo dawa kwa ajili ya kutibu virusi vya corona. Sasa kitaalamu ndo hayo ambayo tumeeleza kwamba upo utaratibu ambao nchi imeweka kwamba kama utakuwa kwenye kutaka kutoa huduma za kisasa au za asili, tiba mbadala, kuna taratibu zake ambazo lazima zifuatwe na zimeshaelezwa. Lakini swala ambalo lilikuwa ni la msingi sana kwamba wewe unaoteshwaje dawa kwa ugonjwa ambao haupo, na hapo ndio kwa ambako sasa yeye atakiwa atoe majibu, lakini majibu yake hayana mantiki, yani hayaleti maana. Na kwamba tu mimi nimeota tu usingizi nikaona Mungu. Sasa hata huo Mungu tutajuaje kama huyu ulikuwa unaongea naye ni Mungu? Kwa hiyo sasa baada ya hapa sisi tumeachia mambo ya kitaalamu tumefanya, sheria ziko wazi alizovunja. Kwa sasa kama serikali kuna mkono mwingine wa sheria ambao vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kumhoji, na hiyo tunasema yuko kituo cha polisi. Ni kwamba yeye ametangaza dawa ambayo hata hana. Kwa hiyo ni kwamba sasa ndo tunachoomba kwamba wananchi katika kipindi kama hiki ambako mtu wa namna hii anapokuwa anatoa maelezo ambayo kwanza hana uhakika na ugonjwa, lakini hata hiyo dawa yenyewe hana, kwamba ni hii hapa, tunakwamba wananchi waweze kumpuuza, badala yake wazingatie maelekezo yanayotolewa na wataalamu kupitia vyombo mbalimbali vya mawasiliano.